Wanatudekeza hawa vijana, hatutaelewa. Shika chini hapo. Nyinyi mnakuwa mnachezea mali ya serikali, akaa pale. Ofisi yako iko wapi? Inayohusika na nini? Scraper. Wewe ulimuuzia nani? Shilingi ngapi? Alichukua akapeleka wapi? Tutafundishana uzalendo mpaka tutaelewana vizuri. Ukinisumbua usijaribu, sawa? Nyinyi mnakuwa ni mmoja wa watu. Geuka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli inatoa fedha katika shule hii peke yake, inatoa milioni 4,100,000 kila mwezi ili wanafunzi msome bila kulipa nini? Ada. Tumeelewana vizuri? Lakini inatenga zaidi ya bilioni karibia 28 kila mwezi nchi nzima ili wanafunzi waende kusoma shule. Lakini leo hii nimewaita hapa kutokana na changamoto moja. Kuna baadhi yenu wanafunzi wamekuwa sio waaminifu kwa nchi yetu. Kwa lugha nyingine tunasema wamekuwa sio wazalendo wa nchi hii. Miongoni mwenu kuna wanafunzi wenzenu wa form 1, inawezekana form 2 na vidato vingine mpaka form 4. Wanaiba viti vya shule wanaenda kuuza. Na hapa wapo baadhi ya wanafunzi. Wako wapi? Njooni hapa. Sogea hapa mara moja. Hao wenzenu si mnawaona? Wanachukua viti ndani, wanarusha nje ya ukuta, wanaenda kuvichukua, wanawapelekea hawa mabwana mnaowaona hapo mbele hao. Wanaenda kuuza chuma chakavu. Hii ni tabia mbaya. Viti vikiisha humo madarasani mtakaa wapi? Si mtakaa chini? Mtafurahi kukaa chini? Wangapi wanachukia kukaa chini hapa? Wajibu wenu mkubwa ni kuvilinda na kuvitunza vile viti. Tumeelewana vizuri? Kuvilinda na kufanya nini? Kuvitunza vile viti. Hawa ni form 1. Wameanza udokozi wakiwa form 1. Wanachukua viti. Na viti vilivyopotea ni viti 108 mpaka leo. Kiti na meza vinatengenezwa kwa 100,000. Lakini hawa wanaenda kuwauzia hawa shilingi 500. Leo wakichukuliwa hatua, kuna mtu atasema tunawaonea. Mwalimu mkuu ameniambia waliwasimamisha wamewapa suspension, na kesho bodi inakaa. Na sisi kama serikali hatutokubali hata dakika moja. Viti vilivyopotea viwe vimepotea, lazima walipe, wakishirikiana na hawa waliowauzia viti, kwa sababu huku ni kukosa uzalendo, lakini ni kuhujumu shule. Na nimemwambia mkuu wa shule, hawa watoto wasirudi shule mpaka walipe hivyo viti. Hata kama bodi kesho itakaa, maelekezo ya serikali walipe viti, waende nyumbani walipe viti, na hawa walipe viti vyote 108 ambavyo vimepotea, wahusika walipe. Na nikuombe tu CCID, simamia hili jambo. Hatuwezi tukaruhusu tuwe na taifa la watu wa namna hii, kwamba wananchi wa kawaida wanakosa uzalendo, wanafunzi wanakosa uzalendo wa nchi yao. Hii hairuhusiwi, na hatutaacha kuchukua hatua kali hizi tabia kama zitaendelea. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake na mali ya shule. Tumeelewana vizuri? Kila mmoja alinde mali ya nini? Ya shule. Nyinyi mkimaliza wadogo zenu waje watumie. Na hawa wanafunzi nimewaadhibu viboko hawa wote, lakini hata hawa kaka zao nao nimewachapa viboko vitatu vitatu wote. Sio jambo la kufurahisha, na sio kwamba DC anapenda kumwadhibu mtu, lakini lazima hawa wachapwe, hata kama wana ndevu wanakula viboko, kwa sababu wamekosa uzalendo wa nchi yetu. Huwezi kuletewa kiti cha 100,000 wewe unanunua shilingi 500.
Na hata adhabu aliyopewa ni ndogo, viboko vitatu vitatu kwao ni ndogo sana. Ndugu zangu, hivyo viti mnalipa. Tena katika hilo hakuna mjadala.